Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa amefanya ziara ya kikazi katika mkoa wa Arusha na kufika katika eneo utakapojengwa uwanja wa AFCON utakaotumika katika mashindano ya mwaka 2027. Eneo hilo lipo katika kata ya Olmoti katika jiji la Arusha. Akiwa hapo, Mheshimiwa Waziri Silaa ameidhinisha upimwaji na upangaji wa eneo hilo kwa ajili ya matumizi ya uwanja na mipango miji katika jiji la Arusha. Pia amewataka maafisa wa ardhi waache kufanyia kazi maofisini na badala yake waelekeze nguvu zao kuhamasisha wananchi kulipa pango la ardhi.
Na nimetoa waraka namba 1 wa mwaka 2024 wa uthamini. Naamini umeweza kucirculate. Sisi Wizara ya Ardhi tumekataa kuwa sehemu ya kupokea lawama za wananchi. Hata kwa taasisi za serikali zenye miradi ya fidia lazima zifuate matakwa ya ule waraka. Usitwae ardhi ya mtu wakati una pesa ya kumlipa fidia. Mwananchi anazunguka mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka wa pili, wa nne, wa tano. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Kijafanya ziara kwa Mheshimiwa Rais, mabango tunadai fidia. Na wanadhani wanadai Wizara ya Ardhi, kumbe sisi ni wataalamu tu wa kusimamia uthamini. Wanadai taasisi nyingine kabisa ambayo ilikuwa tuna wishful thinking ya kuwaza hapa tutakuwa na mradi. Hakuna budget, hakuna mpango, hakuna fedha, wananchi wanakaa washindwa kuendeleza maeneo yao. Ndio maana maelekezo yangu, upangaji na upimaji tunaofanya uwe shirikishi. Ni pale wizarani na pesa za kupanga na kupima. Kama kuna sehemu imeiva, kuna sehemu tunaweza kulipiga fidia, tutalipa, lakini kidogo sana. Lakini maeneo mengi wananchi wenyewe washirikishwe, wapewe hii concept ya 2575, wapewe concept ya value, wapewe concept ya kuboreka kwa maeneo, tupate maeneo mazuri, tupate maeneo yenye barabara, tupate maeneo yenye huduma. Mimi naamini siku 90 hapa tutakuwa na eneo lenye mfano. Lakini siku 90 hizo hizo maana zinaenda kwenye tarehe 1 Julai na maeneo mengine ya nchi tutakuwa na sehemu moja moja imeanza parcel imeanza kupangwa. Na urasimishaji ulioboreka utaendelea, naamini ndani ya muda mfupi ni Watanzania wote. Kwa hiyo unapata fursa kuwa na kipande lazima ukilipie pango. Kwa mwanzo mkakati wa makusanyo, na nilikuwa nishatoa maelekezo, mniandikie andiko mnafanyaje. Lakini makamishna wasaidizi huku mkoani sasa maana ndio waratibu. Maana msizani sijawataja. Wale wa wilayani waende uwandani, nyinyi wa mkoani sasa muende mkaratibu. Town planner wa mkoa akaratibu wilaya zake zipangwe. Surveyor wa mkoa aende akaangalia haya niliyosema anafanyika. Ili mimi nikifika kuripoti mkoani kabla sijaenda wilayani, taarifa yako niambie Monduli town planner hafai. Longido surveyor hatimizi wajibu wake. Ianzie kwenu kwa sababu nyinyi ndio mnafanya uratibu. Lakini kamishna uendelee kufanya kazi zako, lakini uhakikishe land rent inakusanywa. Tukitimiza haya tutakuwa na nchi nzuri sana. Nchi ambayo kila mtu ataishi kwenye hiyo ardhi ambayo ameweza kuipata na anailipia pango na anapata huduma zake. Otherwise tutakuwa na taifa ambalo kila mtu anapata huduma kilomita 10, kilomita 20. Value, ile thamani ya maisha itashuka, gharama za maisha zitaongezeka, na sisi viongozi tupo. Kwa Mheshimiwa Mbunge na viongozi wa Arusha, niwashukuru kwa kuniruhusu kutumia eneo hili la uwanja ambao nimekuja kutoa maelekezo ya upangaji na upimaji wa eneo hili, kutoa maelekezo ya nchi nzima ambayo nilishayatoa tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023. Sasa tunaenda kwenye utekelezaji wake na kuhakikisha kila mtu anatimiza wajibu wake. Kipindi Mzee Mwinyi ni rais, aliwahi kutoa waraka wa utumishi, sikumbuki ni namba ngapi. Hawa wataalamu wote wa ardhi wanafanya kazi binafsi na sio dhambi, lakini waraka ule mkausome, ulielekeza wataalamu kutumia muda wao wa ziada kufanya kazi binafsi. Mimi nazungumzia muda wangu wa saa 1:30 mpaka saa 9:30. Niwaambie, nitakuwa waziri wa mwisho kwenda kuomba hela kwa rais kulipa watumishi fedha za ziada wakati una mshahara unalipwa kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30. Mimi muda naozungumza hapa mpaka saa 9:30, nikikukuta utaniambia uliifanyia nini.
Na vijana ambao wana ajira mtaani waanze kuandika CV vizuri. Kama maelekezo haya yatatekelezwa, nadhani Wizara ya Ardhi inaweza kaingia kwenye historia ya kuwa na ajira nyingi kuliko wizara nyingine huko tunakoelekea. Tupate watu ambao wako aggressive, wanakereka na kuona miji inaharibika. Yaani akiona anasikia kichefuchefu, hata kama sio neno rasmi. Angependa kuona mpango. Na yale maelekezo ACL yasimamie, unakwenda kupima kwa mfano Ring Road. Usiende kuendeke pale tu kufanya urasimishaji, tunaenda kufanya upangaji na upimaji. Nendeni mkapange mji unaoendana na thamani ya mradi ule. Mwananchi akikutwa pale na 20 kwa 20 yake ataingia ndani ya ule mpango. Alafu itakuwa ni ridhaa yake. Itoke hati yenye shareholding na wenzake, watafute mwekezaji, wauze, wawekeze, lakini ardhi hii ni mali ya umma. Jiji hili ni planning area, ni eneo lililoiva kwa upangaji. Jiji hili lina master plan. Flexibility iwepo, lakini sio flexibility ya kwenda kutengeneza 20 kwa 20 zimepakana na tarmac road. Hakuna huo utaratibu kwenye ardhi. Flexibility ni kukuta wale wenye block yao ya eka 2 hapa, sema hapana, sisi tuko na nia ya kufanya jambo fulani, nyie kwenye basi na jambo fulani, then you can be flexible kumaccommodate yule mtu ambaye hicho unataka kumfanyia hata kama kina thamani kubwa zaidi, yeye hana matumizi nacho kwa nature ya maisha yake na nature ya biashara anayoifanya. Lakini naelekeza kila kipande cha ardhi kwenye nchi hii kipangwe na kupimwa, na pale mnapoona nguvu yenu wataalamu haitoshi, rate ndo hizi. At most 100 shillings kupanga, at most 100 shillings kupima. Gawa vipande kwa makampuni ya upangaji, kwa makampuni ya upimaji. Wewe kama afisa ni garanta kwamba ile hela yake itakuwa salama, ule mchoro wake utakuwa salama. Kwa akishamaliza kupanga mchoro wake ukatoa viwanja 600, mtapigana hesabu, mtakuwa na ka sort of agreement. Na kale ka mchoro namba kanakuwa kana umiliki na ule aliyopanga na kupima. Siku wizarani na pesa nitamlipa, nitambuy off, katarudi kutoka mali ya serikali, na huyu mwananchi siku anakuja kumilikishwa atalipia gharama ya kupanga kupima. Very simple.
Na serikali. Hilo limetupa faraja sana. Lakini la pili ambalo ni ombi langu kwenye kupanga barabara, wasiathirike wale ambao wamekaribia tu barabara, kwa sababu ni mpango jumuishi. Tuangalie barabara zitachukua kiasi gani, alafu kila mwenye ardhi kwenye eneo hili kwa namna moja au nyingine ashiriki kwenye kupatikana kwenye ile barabara tunaitafuta, kwa sababu barabara ile haitatumika yule mwenye kiwanja cha mbele tu, itatumiwa na wananchi wote ambao wapo kwenye eneo husika. Kwa nashukuru sana kwa sababu mpango wako huu wa kufanya ushirikishwaji ni ishara ya kwamba unataka kila mtu abaki salama kwenye eneo lake. Mimi nakushukuru sana na kupongeza sana kwa jambo hilo. Lakini la kwangu la tatu, tunamshukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kitendo cha kuleta uwanja kwenye eneo hili almost inakwenda kuwa ni Ulaya ndogo, inakwenda kubadilika kabisa, unakwenda kuwa ni mji mpya kabisa. Tunamshukuru sana, lakini tunakushukuru zaidi pia wewe waziri mwenye dhamana, kwa sababu umekuwa proactive. Viongozi wengi wanasubiri mpaka viongozi wakuu waje watoe maelekezo ndo waje kureact, lakini wewe umeanza na mradi pamoja, unaweka mambo pamoja vizuri. Na hata leo asubuhi nilikuwa naongea pia na Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Aweso, ameniambia kwamba alishaongea na wataalamu wake wa maji, wameanza mikakati ya mwanzo, lakini na yeye mwenyewe pia muda si mrefu atakuja ili kusoma masuala ya maji pia yanakaa vizuri katika eneo hili. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kuonyesha njia katika kitu ambacho kitatusaidia sana sisi. La kwangu sasa ambalo ni tofauti na hapa kidogo, tumekuwa na malalamiko ya muda mrefu, maana waziri umeshakuja, tumeshakuona na umetuambia wewe sio tu waziri wa ardhi, ni waziri wa ardhi, nyumba na makazi. Kwa hiyo yote hayo yanakuhusu. Tuna changamoto moja kubwa sana kwenye jiji letu la Arusha. Siku za nyuma ulifanyika urasimishaji, wananchi wakashangishwa fedha, wakalipa fedha, lakini ule mchakato haujakamilika mpaka leo, hawajapata hati zao, wamekuwa wanalalamika sana. Nilikuwa juzi kata ya Lemara, wamelalamika sana wananchi kwenye ile eneo, ni miaka mingi, wana mpaka risiti za ushahidi wa kulipa. Nakumbuka nilikujulisha pia hapa katikati, hata kwenye kata ya Olmot pia kuna malalamiko ya namna hiyo. Ni ishara yangu kwamba kwa hii speed ulioanza nayo, mkakati ulioanza nayo, na nilikuomba kwenye mkutano wetu wa hadhara ambao utafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa 4, kama utapata nafasi, pengine lingefanyiwa kazi kwa kiwango fulani, utakapokuja pengine tuwe na majawabu ya namna gani ya kushughulika na jambo hili. Sisi hatuna mashaka na wewe waziri wa ardhi, Hatuna mashaka na uwezo wako na namna ambavyo umejidedicate kuhakikisha kwamba unawashirikiana na wataalamu wako kwenye wizara yako ili kurekebisha changamoto nyingi ambazo zimejitokeza kwenye maeneo mbalimbali katika nchi yetu na hasa kwenye jiji letu la Arusha. Kwa hiyo ni kwa Mheshimiwa Waziri, hilo jambo katika vipaumbele vyako usaidie kuliweka ili urasimishaji ulioanza ule uweze kukamilika, changamoto iondoke, na ni kazi ambayo mimi na uhakika wa 100% unaiweza, na ni imani yangu kwamba utatupa ushirikiano wa kutosha kwenye eneo hilo. Nimalizie kwa kuwaomba wananchi wenzangu, wanaweza wakaja vishoka, wakaja watu wengine wakaanza kuwapampa kwamba msikubali kushirikiana na serikali, msikubali kufanya hivi. Kwa hiyo msikubali mtu yeyote akaja akawatia maneno au akawachonganisha, mtakaopata hasara ni nyinyi. Ardhi ni ya kwako, kaa na serikali, panga namna ya kuifanyia kazi. Na ombi langu la mwisho, msiuzeuze ardhi ovyo. Kama umepata bahati mpaka leo hujauza, usiuze tena, subiri kwanza.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.